Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wataalamu wa masuala ya afya nchini wameanza kuipa serikali mbinu mbalimbali zitakazowezesha kutoa huduma bora za afya karibu na jamii kulingana na maendeleo ya sasa ya teknolojia za tiba. Akizungumza na vyombo vya habari Novemba 13 baada ya kongamano la tano la afya Tanzania Health Summit, mkurugenzi wa mafunzo na rasilimali watu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Otiloa Gowele amesema watatumia mbinu za wataalamu hao katika kukabiliana na changamoto kwenye sekta ya afya.
Leo pamoja pia na wadau wetu katika wanaotoa huduma za afya katika vituo vya binafsi, vya sekta binafsi, pia na wadau wa maendeleo ambao wanatuwezesha kutekeleza jukumu letu la utoaji huduma za afya hapa nchini, pamoja vile vile na wawezeshaji wa mkutano huu mkubwa wa afya ambao tunaofanya kila mwaka katika kipindi hiki cha mwezi Novemba ili tuweze kufanya tathmini yetu ya utoaji huduma zetu.
Ni nini ambacho kinaonekana katika tathmini yenu?
Kikubwa ambacho tumekuja katika mkutano huu, kwanza kabisa ni kauli mbiu ya mkutano kwamba Tanzania ya viwanda haiwezi kufikiwa endapo wananchi hawatakuwa na afya bora, na vile vile teknolojia endapo haitawezeshwa ili kuwezesha kutoa huduma za afya kwa uharibu karibu zaidi, lakini vile vile kwa uharaka zaidi yenye ufanisi. Kwa hiyo katika majadiliano haya ambapo kama nilivyosema wadau wote hao wametoka katika maeneo hayo niliyoyataja, watajadili mbinu za kutufikisha kwa uharaka ili kuweza kutoa huduma za afya bora na kwa ukaribu zaidi zenye ufanisi kwa kutumia teknolojia ambazo zinaendana na mahitaji ya sasa. Kama mnavyoona wadau ambao mnaona tunao katika mkutano huu wamejikita katika kutoa utambuzi wa vifaa.